Na uvuvi Zanzibar. Ni kweli kwamba tuna fursa nyingi za uchumi wa bluu, na nimesema kwamba tuanze na wazawa, kwa sababu tumezoea kwa muda mrefu kwamba rasilimali ambazo zipo Tanzania wale ambao wanazifaidi zaidi ni wageni. Tunakumbuka kwamba kihistoria tumekuwa na rasilimali kubwa ya madini Tanzania, lakini waliofaidika kwa muda mrefu ni wageni. Tuna rasilimali za bahari ambazo zimekuwa zikichukuliwa na wageni kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kwamba zile rasilimali zitumike na wazawa wenyewe, Watanzania wenyewe, ili sasa zile fedha ziweze kuzunguka ndani ya Tanzania, kile kipato kiweze kupatikana kwa Watanzania wenyewe rather than kupatikana kwa wageni, ambapo tumeona kwamba kwa muda mrefu kumekuwa na meli zikivua katika maeneo ya bahari yetu zikichukua resources zile, rasilimali zile ambazo ziko baharini zimekuwa zikichukuliwa na wageni, na sisi tukabaki kuwa ni wapenzi watazamaji. Nadhani watu wa media mnapenda sana mpenzi mtazamaji, na sisi Watanzania kwa muda mrefu tumekuwa wapenzi watazamaji kwenye rasilimali zetu sisi wenyewe. Sasa ni wakati hivi sasa kujipanga ili rasilimali zile tuweze kuzitumia Watanzania. Nimesema kuna rasilimali za uvuvi, uvuvi wa bahari kuu hasa ndiko ambako wamekuwa wakijitokeza waharamia kuweza kuchukua rasilimali hizi. Hii hasa ndio lengo la kusema kwamba tuwe tayari, tujipange kuzitumia rasilimali hizo.
Na katika kujipanga pia kuna hili swala la sheria, taratibu.
Sasa kuziangalia, kuangalia legal instrument zetu, kuangalia kuweka miongozo sasa thabiti ya kwenda kuzitumia rasilimali za bahari. Kweli zipo sheria za ndani ambazo zina guide mambo haya ya matumizi ya bahari, lakini zipo sheria za kimataifa zikiwemo UNCLOS ambazo zinaeleza mipaka na matumizi ya bahari. Sasa UNCLOS hatuna mandate ya kubadilisha, lazima ibadilishwe kwa mujibu wa forum za kimataifa, lakini haiko vibaya, iko vizuri juu ya matumizi ya bahari. Sasa ni juu yetu sisi kuweka miongozo na matumizi sahihi ya bahari pamoja na rasilimali zake. Kama nilivyosema, ziko species ambazo ni endangered species, yani zinatoweka duniani, zikiwemo zile ambazo kama hatukuzitumia vizuri, kama hatukuwa na miongozo mizuri, vizazi vijavyo vinaweza visipate fursa hii ambayo sisi tumeipata ya kutumia rasilimali hizo. Kwa mfano nimetaja majongoo bahari. Kuna utaratibu maalum wa kuitumia species hizi, na ziko species ambazo tayari zimepigwa marufuku kwamba hazitakiwi kuchukuliwa. Na nikasema kwamba wako ambao wamejitokeza kupitia mlango huu wa bandari ya Dar es Salaam kuingia bandari ya Zanzibar na species hizi ambazo ziko hatarini kutoweka. Sasa tukiwa na mifumo imara, tukiwa na sera imara, tukawa na sheria imara, tunaweza kuzuia misuse, matumizi yasiyo sahihi ya bahari. Lakini pia nilizungumzia suala zima la matumizi ya mazingira ya bahari. Unaweza kufika bandarini pale Zanzibar ukakuta kwamba kuna vitu vinauzwa viko pale, vitu ambavyo wenzetu wa nchi kama Seychelles wameshapiga marufuku kutolewa baharini, zile corals na ambazo unazikuta pale shells, zile shells zipo baharini kwa ajili ya kusustain mazingira ya bahari. Ili tuweze na sustainable utilization ya bahari, lazima vile vioto vya baharini viendelee kubaki baharini. Sasa tukiwa na mifumo imara, sheria zetu imara, tutazuia matumizi ya vile vitu ambavyo ni unnecessary. Viko vitu vya msingi ambavyo vinaweza kumwezesha mwananchi kujikomboa kiuchumi kuliko kutumia vile vitu ambavyo ukiviondoa sasa utapata gharama kubwa kuweza kuvirejesha. Kwa mfano sasa hivi kuna maeneo ambayo zimeondoshwa zile, kwa mfano zile stars, sea stars, zile nyota za kimaumbile. Kuna mnyama nyota baharini, wale ukiondoa matumbawe, ukiondoa yale mazalia, sasa unatengeneza mazingira kwamba pale samaki hawawezi kuzaana tena, na hivyo unaweza sasa utalazimika kwenda kumtafuta samaki maeneo ya mbali zaidi. Wenzetu sasa hivi wanatengeneza matumbawe ya bandia ili samaki waweze kuzaa. Ni gharama, na kama hatukuwa na hiyo mifumo ambayo naeleza, na sisi huko mbeleni tutakuja kupata tabu hiyo na shida hiyo ya kuzalisha matumbawe bandia ili kuwafanya samaki waweze kuishi na kuzaliana baharini.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Muda umeenda sana.
Kwa Zanzibar tumeanza na kutoa incentives mbalimbali za uwekezaji. Kuna incentives, kuna opportunities, kuna fursa ambazo tumezitangaza kama ambavyo baadhi nimezieleza, Na tunawavutia wawekezaji kuja kuwekeza katika sekta hizo. Tunawavutia wawekezaji kwenye kuwekeza sekta ya miundombinu ya bahari, ikiwemo bandari za kisasa za uvuvi, lakini bandari za kisasa kama za kupokelea mizigo mbalimbali. Tunaelewa kwamba kwa asilimia karibu 90 ya bidhaa ambazo zinaingia nchini zinapitia baharini. Kwa tuna invite kwenye kuwekeza miundombinu ya usafirishaji wa bahari, lakini pia tuna invite kuwekeza kwenye miundombinu ya uchakataji wa mazao ya baharini, ikiwemo viwanda vya kuchakata samaki, viwanda vya kusarifu dagaa, viwanda vya kusarifu zao la mwani, ambavyo hivi sasa tayari tumeshapata baadhi ya wawekezaji kuja kuwekeza katika sekta hizo, pamoja na sekta ya mafuta na gesi. Wamejitokeza wawekezaji mbalimbali kutaka kuwekeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Binafsi naitwa Tumaini Gurumo, kaimu mkuu wa chuo cha Bahari Dar es Salaam. Tumepokea kwa furaha, ingawa natambua kwamba ni kazi pia na tunaenda kuifanya. Nimepokea kwa furaha kwa sababu hili ni jukumu letu ambalo sisi tumepewa kwa sheria kabisa. Kwa hivyo tunalichukua kama changamoto kwa sababu ni kweli kwamba kuna maeneo ambayo tulikuwa hatujayagusa kama hilo la mabaharia wa uvuvi. Tumekuwa tukitoa mabaharia kwa muda mrefu, lakini si wa uvuvi. Kwa hiyo sasa tunaenda kuona namna ambavyo tunaliingiza hilo nalo, lakini na maeneo mengine ambayo tutakavyokuwa tunaendelea kwenda na huu uchumi wa bluu, tunakuwa tunatafuta maeneo ambayo yana uhitaji na kuyatengenezea mitaala kwa ajili ya kuwapatia elimu wa Tanzania, kwa sababu uendelezaji wa rasilimali watu ni muhimu sana katika kuufikisha uchumi wa bluu pale ambapo serikali yetu inataka kuufikisha.